Msanii ukimwona kashika ile gari ujue bilionea. Ndio tunakuja Simba, tunakuja mdogo wangu Rayvanny. Kwa sababu Wanaweza.
Makonde.
Makonde mdogo wangu wote wanamiliki ya magari. Yaani hamna tajiri asokosa kuwa nalo ile gari uani. Hili ndo gari la mwisho la kulinga ambalo ile gari unakaa nalo hata miaka 30 ugusi chochote. Japani original, Japani OG. Sikia mambo, Mjapani mwenyewe OG huyu. Mjapani mwenyewe OG 250, unaona gari open roof. Sasa hapa ndo narudi tena kwenye uchaguzi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hili hapa jamani.
Mwakani hiyo tena.
La kumsapoti mama na kila kitu, hili hapa nimekuleteni milioni 200 la kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano 2025.
Kwani wanaletewa mpaka walipo.
Jamani, si hapa Dar es Salaam, wale ndugu zangu wa mikoani Mara, Rukwa, sawa bwana.
Chato kwa haya wapenda sifa.
Siseme huko ndo siseme, Geita huko kwa wachimba madini madhahabu, ndugu zangu watu wa Mwanza, watu wa Geita, ili hapa ninalo jamani, njoeni. Ili hapa lina milioni 8 lenyewe kabisa kikohozi, Japani yenyewe. Yaani Mjapani alishinda njaa mwezi mzima ili gari kugundua injini. Alikuwa anakunywa maji tu Mjapani.
Wewe nani ulipinga?
Wewe nani ulipinga ili gari? Na Japani zimeisha hizi gari diesel hakuna. Hakuna XR kama hizi zenye injini Japani hakuna jamani, sasa hivi tunayo sisi wachache wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi gari ili hapa. Ili gari halifiki hata mwezi. Mdogo wangu Rayvanny balano ulifanya huko. Umuoni Rayvanny alivyoichanganya Kenya? Hakuna msanii yoyote duniani aloweza kujaza umati wa Muhammad kama ule Nairobi zidi ya mdogo wangu Rayvanny. Nadhani wewe mwenyewe unatambua, una make sense.
Kwenye kipindi kigumu.
Eh bwana, kumbe wewe una akili. Kipindi hichi kwa Nairobi ni kigumu mno. Lakini angalia Rayvanny alivyoondoka na kijiji. Watu wameacha shughuli zao, watu wameacha wake zao, watu siku hiyo wamegombana, ndoa zao zimeachika kwa sababu ya Rayvanny Nairobi huko. Kwa sababu mwingine anakimbia kwenda kwenye show hajamuaga mwenzie.
Kuna watu Na bado kuna watu tiketi zao zilikuwa wameona uwanja umejaa, kama ulichelewa kivyako.
Haya, kumbe unayaona hayo. Bado kuna watu nje wameshindwa kuingia, washalipa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo Rayvanny anaombwa tena akae hata wiki amalizie show. Kuna watu bado tiketi zao ziko mkononi hawajaingia. Ukumbi umejaa, sio ukumbi, uwanja umejaa, watu watakuja kuuana. Yaani Rayvanny katia fora kama Michael Jackson. Unajua kuna watu wamefariki Kenya kwa sababu ya Rayvanny.
Michael Jackson wa Africa.
Watu wamefariki kama 7 8 na wengine wamefichwa kwa sababu ya Rayvanny kukanyagana. Mbali hapo bado Davido kaomba kolabo.
Mbona Davido sikia anamwambia Rayvanny, vipi mdogo wangu?
Yaani mimi namsubiria tu mdogo wangu Rayvanny akitua tu mokoto yangu. Yaani akitua naziwahi kama ninavyoziwahi za Nairobi.
Umeona Wahindi huko kina Shirikani walikuwa wanaomba kupiga picha.
Kumbe umeona aliporudi tu mimi nikaziwahi za India. Sasa bado hii sasa hivi ya Nairobi bado ya Davido. Rayvanny mdogo wangu, Mungu akuweke na kuchomea ubani. Yaani hii akirudi Rayvanny, hii naona nitachukua BMW. Kwa sababu Davido kaomba collab, usifanye mchezo.
Giant Africa.
Kama yule mwenye mabilioni. Unajua ni bilionea Davido eh? Si unaona mtu ana ndege yake ana nini?
Familia yake ina hela, babake alikuwa makamu wa rais.
Kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni bilionea yule.
Kaomba collab Mtoto wa Mbeya tu.
kwa mdogo wangu Mtoto wa Mbeya tu. Wenyewe mnasemaga Mbeya sijui Wanyakyusa, mnawadharau. Sasa hivi wa Mbeya inabidi waheshimike watu wa Mbeya kwa kile anachokifanya Rayvanny. Wewe Davido komba collab usifanye mchezo. Usifanye Sasa si analipwa madola yake hapo.
kubwa kweli kweli.
Anachukua mabii yake hapo Rayvanny mdogo wangu.
Na inadhihirisha kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa Tanzania.
Msanii bora Afrika.
Wanajisaulisha tu wabongo wenzetu.
Basi tuchuki, lakini sasa hivi washaelewa. Yaani wataelewa na wanaelewa zaidi na watabidi kuelewa tena Rayvanny ni nani mdogo wangu katika ulimwengu huu.
Wanasema vimbo la nini mwana?
Rayvanny hana maisha ya kujilinga, hana maisha matashtiti sehemu jivuni. Kwa alipofikia Rayvanny level yake anatakiwa akitembea nyuma watu watano, watu sita. Sawa? Lakini mdogo wangu yuko free. Hana maisha ujivuni Rayvanny.
Hana shida na mtu.
Hana shida na mtu, hana adui na mtu. Sawa? Ndio maisha yanavyotakiwa mjini. Ukimwona msanii yoyote analindwa sana, ujue muongo, fake maisha. Loko maisha. Mimi sitaki tena mdogo wangu. Niache bwana, mimi interview nishamaliza.